Hii ni quick fact. Jina langu naitwa GIDUSLAUS, GIDUSLAUS, na hii hapa hii ni Laus TV. Ninakupa zile updates ambazo zimetrend au zina trend kwa sasa. Na story kubwa kama unavyofahamu ni story ya mwanamuziki rapper P Diddy kuendelea kushikiliwa na watu wa usalama nchini Marekani kwa sababu ya kesi yake inayoendelea inayohusisha mambo mengi sana ya unyanyasaji wa kijinsia na mambo mengine ya unyanyasaji wa kingono na vitu vinavyohusiana na hivyo. Sasa nchini Nigeria, mwanamuziki mkubwa sana ambaye nadhani tunamfahamu kutokana na kazi zake nzuri ambazo zimeendelea kufanya vizuri duniani kote, Burna Boy, the African Giant, ameonesha kutokuendelea sasa au kuishiwa na uvumilivu na haya yanayoendelea, kwa sababu watu wamekuwa wakihusisha uchukuaji wake wa tuzo ya Grammy na kitendo cha haya yanayoendelea ya kesi ya P Diddy ambayo inaendelea. Kwa hiyo baadhi ya mashabiki wamekuwa wakimhusisha Burna Boy kuwa inawezekana amefanyiwa vitendo hivyo vinavyozungumziwa kufanywa na P Diddy kwa watu mbalimbali, hivyo ndiyo maana ikawa rahisi kwa Burna Boy kuweza kuchukua tuzo ya Grammy. Sasa Burna Boy ni kama anajaribu kutoa tahadhari kwa mashabiki ambao wanaendelea kujihusisha na kutoa mawazo juu ya mambo hayo, kwa sababu weekend iliyopita shabiki mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Speed ambaye anatokea huko Nigeria aliweza kupotea bila kufahamika yuko wapi, na zimepita takriban siku 3 ndio leo sasa imekuja kuthibitishwa kuwa jamaa alikamatwa na maafisa wa usalama, ambapo aliyethibitisha taarifa hizo ni mwanasheria socialite kutokea nchini humo Nigeria, ambaye amesema kuwa ametoka kuongea na mshikaji huyo ambaye amepotea kwa takriban siku 3 bila kufahamika yuko wapi, na ameweza kuambia namna ambavyo aliweza kukamatwa na kuwekwa ndani. Hivyo ana uhakika kuwa aliyefanya tukio hilo ni Burna Boy. Burna Boy ndio aliyeweza kuomba kukamatwa kwa mshikaji huyo na kutiwa ndani. Sasa ilikuwaje? Hii ni baada ya mshikaji huyo pia kuweza kuchapisha maudhui akidai kuwa Burna Boy na P Diddy inawezekana kuna namna ilifanyika mpaka ikaweza kufikia hatua ya Burna Boy kushinda ile Grammy. Kwa haiwezekani tu jamaa alitokea from nowhere akaweza kushinda Grammy. Kwa hiyo jamaa akahusisha moja kwa moja hiki kinachoendelea kwa P Diddy na ile tuzo aliyochukua Burna Boy, akasema kuwa hiyo inaweza kuwa ina chochote cha kufanya juu ya haya yanayoendelea. Kwa hiyo jambo hilo limeonekana kutomfurahisha Burna Boy, na ameweza kuchukua maamuzi ya kumtia jamaa ndani. Kwa hiyo ni kama watu wamejaribu kukitafsiri kitendo hiki kuwa inawezekana Burna Boy hapendi kuona haya yanayoendelea, na anajaribu sasa kuwaonya hata mashabiki wengine ambao pengine wanatamani kuyazungumzia mambo haya kuweza kuachana nayo, kwa sababu ukizungumzia yeye hana uvumilivu, anakutia ndani kama ilivyotokea. In case haujui kinachoendelea ni kwamba P Diddy ambaye ni maarufu sana nchini Marekani na duniani kwa ujumla kwenye kiwanda cha hip hop anashikiliwa na maofisa wa usalama baada ya kuwa amekutwa na kesi nyingi sana za kujibu ambazo zinahusiana na kesi za unyanyasaji wa kingono na kijinsia. Kwa hiyo hizo ndizo updates ambazo zipo mpaka sasa, na kama haujui pia ni kwamba ufahamu Burna Boy amehusishwa mara kibao tu na story za P Diddy, na hii sasa ni hizi zinazokuja ni outcomes au ni matokeo ya kile ambacho kimekuwa kikizungumziwa na mashabiki kuwa inawezekana Burna Boy na P Diddy waliweza kufanya vitu hivyo ambavyo P Diddy amekuwa akizungumziwa au akituhumiwa kuwafanyia watu wengine wengi tu. Kwa hiyo ndio maana ikawa rahisi kwa Burna Boy kuweza kushinda tuzo hiyo ya Grammy. Naitwa GIDUSLAUS na hii ni Quick Facts ya Laus TV. Kwa hiyo kama ndio kwanza unapita kwenye channel hii, tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuendelea kupata zile updates zinazokuja.